Mimi kuhusu shida ambayo imekuwa kwa kanisa kwa muda mrefu tangu 2010, Moses Swali ametusumbua sana, lakini tukapeleka, tukaenda Budali, akaenda kinyume kinyume, akajitangaza yeye ndio mkubwa wa Evangelical Free Mission in Kenya. Lakini tulipo appeal kwa High Court Kakamega, tumepewa ushindi tarehe 21 mwezi wa 7.
Tulikuwa na secretary wetu Bwana Moses Swali. Moses Swali amekuwa secretary mwaka wa 2010 na tukamtoa. Tukamtoa mwaka wa 2010. From there tulimtoa, yeye hakuwa secretary wetu. Lakini kila wakati amekuwa akipambana na sisi akisema yeye ndiye mkuu wa huu mkutano. Ni kweli? Hapana. Yeye alituita motepeli. Mkiangalia Paulo Isaka mtapeli? Hapana. Tumepambana na yeye wakati huu wote. Bwana Moses Swali, tafadhali na kuomba mahali ulipo, wachana na huu mkutano. Mkutano huu wenyewe ni Mzee Paulo Isaka, High Priest, Joseph Nambale, Chairman. Mnasisitiza wenyewe, mbona mmenyamaza? Hivyo. Kubona kuri haleluya. General Secretary alikuwa Alfred Mandela kwa sababu maneno hivi hivi ako kando. Sasa sai Secretary General ni Ezekiel Nyova.
Mkutano wa vijana. Mimi mwenyewe ndio ni mwanzilishi wa vijana kanisa nini, mkutano wa vijana. Mkutano wa vijana lengo sana ni kwamba wanafundishwa maadili ya kinyumbani, maadili ya maisha ya kisasa. That means masomo na tabia, wajue tabia za mkutano. Lazima wafuate sheria za mkutano. Sisi tunakaribisha aina yote, aina ya mafundisho yote, bora yawe mafundisho mazuri, wafundishe vijana. Na nafikiri jana walipata mafundisho kutoka kwa makanisa mengine. Nafikiri mmeridhika na hayo. Na lengo la mkutano wa vijana ni kufundisha vijana maadili ya kienyeji na maadili ya kanisa.
Roho Mtakatifu alitupea kila mwaka mwezi wa 8 tarehe 22 sikukuu ya mkutano wa Evangelical Free Mission in Kenya, nikiwa kiongozi wao. Tena jambo la pili, tulikuwa na shida kati ya mkutano, kafika kwa kesi, Roho Mtakatifu akatuweka sisi youth kuwa mbele kupigania mkutano kwa ajili ya kujitakasa na kuomba kwingi.
Na nitashukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi ambayo amefanya kutupa ushindi wa ukweli, kwa sababu kesi imekuwa miaka 12, lakini tarehe 21 Mungu akatupa ushindi. Sasa sisi ndio washindi, na mimi ni baba wa watu wote, wala wa Kiveri wa hapa wote ni wangu. Mimi naomba tu ya kwamba watu wako Kiveri, watu wako Fubuye, tuungane tuendeleshe mkutano.